Bwana, it's not personal, sio ishu binafsi.
Yes.
Club kama taasisi kuachana na mchezaji, unaachika pale ambapo hujafikia matarajio ya club. Bwana Job, nasikia mimi sioni kama kuna tatizo hapa, ni mambo ya kawaida haya. Au kwetu ni mageni kwamba mchezaji anakuja labda hakai sana anaondoka, vitu vigeni.
Sasa sio vitu vigeni mchezaji kuja na kuondoka.
Watu wanataka maelezo, pengine maelezo, klabu itoke mbele.
Kuja na kuondoka mchezaji sio kitu kigeni, na ndio kitu ambacho sisi Watanzania huwa tunapenda.
Yes.
Kwa sababu Watanzania kwanza huwa tunapenda timu zetu ziwe active kwenye kila dirisha la usajili.
Ndio.
Tusikie mtu kaingia, mtu katoka. Sisi wenyewe tu kama mashabiki au watu wengine wa football waga tunaanza kuzungumza bali ya mtu kuachwa na kuondoka hata kabla dirisha la usajili halijafunguliwa. Waga tunaanzaga hizo kazi. Tutasikiaga zile nani akatwe, nani ya zinaanzaga mapema hata kabla ya dirisha.
Ndio.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo viko kwetu. Sema kitu ambacho waga tunakilalamikia baadaye yake ni ile kuja kusikia kwamba watu wameburuzwa kortini wakidai madai yao baada ya kuvunjiwa mikataba.
Baadaye ndio.
Hiyo ndo kidogo inaleta scenario tofauti. Lakini kikubwa ambacho nilichokuwa nakieleza hapo engineer ni kwamba inapotokea kwenye hizo situations, hivyo vitu waga haviendeshwi kwa hisia. Of course mara nyingi huwa ni weledi kwamba, na ametolea mfano, nakuta labda kama watu wanataka kwenda kwenye level fulani, lakini wewe uwezo wako umeishia hapa, kwa hiyo ni lazima waendane na kasi ambayo wao wanataka, target ambayo wameiweka. Of course lazima wataachana na wewe kwenda mtu mwingine.
Na kwa kuongezea kwenye hiyo point, wakati anasajiliwa mchezaji, yani haikufahamika exactly ataishia njiani muda gani. Wakati ameishia njiani, kunakuwa kuna priorities za club. Hivi ndio vitu ambavyo tumeviweka mbele, tumevipaumbele.
Sahihi. Vipaumbele. Yaani watu waelewe kwamba priority ni vipaumbele.
Sasa moja kati ya vile vipaumbele haviwezi kuwa ni vya ghafla, inabidi ulipwe mchezaji, si ndio maanake? Ndio maana hizi issue zinakuwa nyingi na zinakutana.
Yeah. Yeah. Kwa sababu kwa mfano itokee kwamba kuna kumlipa mtu madai yake ambaye mnaachana naye na kuna kulipa mishahara wachezaji waliopo ndani ya club, kipi kitakuwa kipaumbele?
Ndio mshahara wa wachezaji.
Na pia usipofanya hivyo wataondoka.
Sio tu kuondoka, lakini maana yake ni kwamba hauwezi ukamseto mchezaji ambaye yuko nje ya timu ukawa unsettle aliyoko ndani.
Vita pia inakuja mbele yake.
Yeah.
Umeelewa? Hiyo kidogo inakuwa ni changamoto sometimes. Kwa hiyo vipaumbele vya club ndo vinaanza kwanza, alafu mambo mengine yanafuata taratibu. Lakini pia ushauri sio kwamba tunakubaliana na hivyo vitu na wala sio kama tunaviunga mkono. Ieleweke kwamba wanapotaka kuachana na mtu wawe wameandaa pia na mahitaji ya kuachana naye, wao wameandaa.
Na unajua shida George, kwenye makubaliano ya mikataba, unapokuja swala la kuvunja, wakati unaovunja, mvunjaji huwa anajiwekea mazingira mazuri. Mazingira ya kwanza ambayo anayaweka ni ya ushawishi, yani ya kukushawishi wewe tuvunje, yani na kuingiaje, sio? Moja kati ya vishawishi ni kukulipa stahiki zako, na mnakubaliana pale kwa muda, kwa sababu kama mnakubaliana kwa muda sahihi, let's say miezi 6, alafu mchezaji anakwenda kulalamika baada ya miezi 6 sikakiuka
Stahiki zako.
Yeah.
makubaliano, lakini unakuta unapewa maneno matamu bana, 1 2 3, sisi tunakuacha, lakini baada ya muda huu mzigo wako utakuwa.
Stahiki zako zitakuwa zimekamilika.
Hiyo ndo shida inakuja hapo, kwa sababu usingekuwa unayasikia haya kama tayari kulikuwa kuna makubaliano ndani ya muda fulani, mzigo utakuwa umeshamalizika, sio?
Yaani kama vingekuwa vinafanyika ndani ya muda ambao mmekubaliana, yeah, kwamba bwana labda sisi tumefikia sehemu ambayo tunahisi tuachane.
Umeelewa? Ndani ya muda na kwa kuifanya process iende haraka, unajaribu kuweka muda mfupi wa malipo ambayo haiko realistic.
Muda mfupi wa malipo. Hapo sasa, unajua ukiweka muda mfupi wa malipo maana yake ndo mchezaji naye atakubaliana na swala lako mapema iwezekanavyo.
Yes. Yeah.
Lakini mimi huwezi kuniambia tuachane sasa hivi, malipo yako yatakuja baada ya miezi 6. Impossible.